أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Katika darasa lililopita, katika mfululizo wa darasa letu kuumbwa mwanadamu kutokana na udongo, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaanza kuelezea katika kuumbwa kwake yule mwanadamu kutokana na udongo. Ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa sana yanayopatikana ndani yake. Qur'ani imetufahamisha ya kwamba udongo ule ulikuwa ni udongo wa sulala. Imeutaja jina sulala, ni udongo ambao kile unachotaka kukitengeneza unakubali udongo huu kutengenezeka kile kitu. Na pia udongo huu ukitaka kuingiza uhai ndani yake unakubali, unakaa, kwa sababu anataka ampulizie roho. Roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Na pia udongo huu wa sulala, kile ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa. Utakapotaka kukirejesha tena katika jimbile la kwanza, udongo huu wa sulala unakubali. Qur'ani inaeleza ya kwamba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam aliumbwa yeye kutokana na udongo safi wa sulala. Udongo huu wataalamu wa mambo ya udongo ndio wanauita clay soil, na ulikwenda kuchukuliwa katika tabaka ambalo Qur'ani inasema katika Suratul Hijri, min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Katika maelezo ya Qur'ani ilivyoeleza kuumbwa kwa mwanadamu kutokana na udongo, ukiangalia yale maelezo unakuja kuona kama vile Qur'ani inajigonga, kwa sababu katika Suratul Mu'minuna Qur'ani imesema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Lakini katika maelezo yaliyokuja katika Suratul Hijri, katika sura ya 15 aya 28 mpaka 29, aya hiyo inasema idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun min basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Sadaqallahu alazim. Na wakumbushe habari hii wakati aliposema Mola wako kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Basi pindi nitakapomtengeneza yeye sawa sawa na kumpulizia roho itokanayo na mimi, hapo ndipo faka'u lahu sajidina, ndipo mumwangukie na kumsujudia. Wapenzi watazamaji, ukiangalia aya hizi mbili katika maelezo yaliyoelezwa yanapingana. Katika Suratul Mu'minuna Qur'ani inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Katika Suratul Hijri anawaambia malaika, nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Unakuta kwamba maelezo haya yanakuwa ni tofauti, yanagongana. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni kitabu pekee ambacho ndani yake huwezi ukakuta mgongano wa maelezo baina ya aya moja na aya nyingine, au sura moja na sura nyingine katika kulieleza jambo moja tu. Katika Qur'ani hakuna kitu kama hiki. Qur'ani haina mgongano wa ndani na wala Qur'ani haina mgongano wa nje. Kitabu hiki ndivyo kilivyo. Na hata kama Qur'ani itaeleza maelezo alafu katika fani za kiilmu ya nje ya Qur'ani kama vile sayansi zikaja kueleza maelezo ambayo yakawa tofauti na yale yaliyoelezwa na Qur'ani, utafika wakati tu wenyewe katika tafiti zao watakazokuja kuzifanya watakuja kusema ya kwamba sisi tulikosea, na wakayaacha yao na wakayachukua yale maelezo yaliyoelezwa na Qur'ani. Kwa mfano, katika Qur'ani ilipoteremka katika karne ya 7, katika sura ya 36 aya 38, Qur'ani ilisema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-azizi al-alim, na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake. Hayo ndiyo matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilisema karne ya 7 ya kwamba jua linakwenda, lakini sayansi walikuja wakasema ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Watu walisomeshwa hivyo, wakafahamishwa hivyo, wakajua hivyo na wakafuata hivyo. Lakini Qur'ani haikubadilisha msimamo wake. Qur'ani ikabakia pale pale, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Mwaka 1980 kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA pamoja na kile cha Ulaya ESA wakaja wakagundua ya kwamba jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili wakasema ya kwamba jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 27,000 kwa saa. Ukienda katika ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utazikuta habari hizo zimeelezwa ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo Qur'ani ndivyo ilivyo. Sasa hapa Qur'ani inakuwa haifuati sayansi, bali sayansi ndiyo inaifuata Qur'ani, kwa sababu ili sayansi iweze kusema inabidi lazima kupatikane utafiti, uchunguzi na majaribio, ndiyo sayansi inasema. Na watakapokuja wanasayansi wengine wakafanya tafiti, uchunguzi na majaribio juu ya jambo hilo hilo moja, na ikawa ni tofauti na vile walivyoeleza wanasayansi wa mwanzo, basi yale ya mwanzo huachwa yakafuatwa sasa, kwa sababu inawezekana ikawa ya kwamba teknoloji wakati ule ilikuwa iko chini na sasa hivi teknoloji imekuwa juu. Qur'ani haina kitu kama hicho. Qur'ani ni maneno yaliyotoka kwa mjuzi wa wajuzi. Wapenzi watazamaji wa televisheni yetu, Qur'ani haina mgongano wa ndani. Qur'ani pia haina mgongano wa nje kama tulivyoeleza katika aya hii. Qur'ani iliposema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Huu ndio udongo uliotumika ambao wataalamu wanauita clay soil. Hizi zinazokuja sasa zinakuwa ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo Ulipokuwa unapinduliwa, kuhamishwa kutoka hali moja na kupelekwa hali nyingine, ndiyo ulikuwa unabadilika badilika. Kwa hiyo kuanzia katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, anaposema kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu, ambao ukigongwa unatokana na matope, ambao ukigongwa unatoa sauti. Hii ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Kila ulipokuwa unahamishwa kutoka steji moja na kupelekwa steji nyingine, ulifika mahali ule udongo ukawa mkavu, ikawa ukigongwa sasa unatoa sauti. Lakini katika Suratul Mu'minuna Qur'ani haikusema ya kwamba udongo wa sulala unapatikana wapi. Ndio imekuja kufafanuliwa hapa, min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Katika sura ya 55 Surati Rahmani aya ya 14, Qur'ani ikasema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti kama makaa ya mawe au kama vile vyungu vya udongo vilivyofinangwa alafu vinachomwa moto, vile ukivigonga kuna kuwa na sauti inayotokea pale. Kwa hiyo hapa Qur'ani hii inayo pia inayoieleza hapa ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala. Qur'ani ikaja ikaeleza katika sura ya 37 Surati Safati aya ya 11, Qur'ani ikasema fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazibe, wahoji waulize, hivi wao wanafikiria ya kwamba wanajimbile lililokuwa gumu katika kuumbwa kwao? Hakika sisi tumewaumba wao kutokana na udongo wa mfinyanzi unaonata unaoteleza. Kwa hiyo hapa Qur'ani inafafanua ya kwamba ule udongo wa sulala ulikuwa katika hali ya kuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata unaoteleza, na ndiyo udongo ambao unakubali kufinangika kitu katika jimbile analolitaka yule fundi, kile anachotaka kukitengeneza akaweza kukitengeneza. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipouchukua ule udongo na kumfinanga sasa baba yetu Adam alayhi salatu wassalamu. Kwa kiasi hiki alichotukadiria leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu hili, insha Allahu Ta'ala tutakuwa na sehemu ya tatu ya darasa hili. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.